So guys, we're back again, eh? This time kama mlivyoona tuko na Audi Q5 ambayo ni generation ya kwanza ambayo ilianza mwaka 2008 mpaka mwaka 2017 nafikiri.
Yeah.
2017, 2018. Sasa just nitakuacha for like 3 seconds muangalie kwanza hapa ndani palivyokaa, alafu then tuendelee kuyajadili.
3 seconds.
3 seconds, yeah.
Okay.
Okay, sawa. Kitu cha kwanza utakacho notice ukiangalia from this view ni kwamba again drive position ni nzuri. Yaani hiki kiti hapa mimi nimekishusha, lakini naweza nikakipandisha juu ambao unakuwa unazidi kupanda yani.
Yeah. Na kusogea mbele pia.
Ehe, naweza nikakilaza, umeona, nikakiseti ninavyotaka mimi. So the drive position is actually very good. Kumbuka Q5 ni Audi walivyotengeneza Q5 ni kwamba wao walikuwa wameaim kwa ajili ya kutengeneza a small crossover ambayo itakuwa ni luxury, a luxury crossover SUV.
Okay.
So technically kushindanisha hii gari na RAV4, yeah, ni kuikosea Audi heshima.
Okay.
Yeah, yani kwa sababu hii tayari ushaambiwa ni luxury crossover SUV.
Yeah.
Umeona, eh? Unlike nini RAV4 ambazo yeah, zenye ni crossover.
RAV4.
Kana kwamba sasa hivi RAV4 wenyewe wameweza ku upgrade kidogo, kuna vitu kama RAV4 Adventure ambazo zinakuwa zina offer some little bit of luxury, lakini this is the pinnacle.
Yeah.
So vitu ambavyo nataka tujiulize leo ni vitu vifuatavyo. Cha kwanza, je, Q5 ni gari zuri?
Yeah. Okay.
Sawa?
Yeah.
Mbili, lina stand vipi ukifananisha na luxury crossover zingine kama zile let's say Mercedes ML, si ndio?
Yeah. Okay.
Ukienda kwenye kuna Porsche Cayenne, I mean Macan zile na other brand ambazo zina offer crossover ambazo ni luxury. Hiyo ni swala la pili.
Okay.
Swala la tatu, je, ina make sense kuwa na hili gari Bongo? Kuishi nalo Bongo, does it make any sense au is just a financial mistake ambapo baada ya muda tunaweza kujuta?
Okay.
Sawa, hiyo swala la tatu. Swala la nne ni kwamba sasa kama unaamua kununua hii gari, like wewe hutaki kusikia mimi nalipenda, nataka ninunue hii gari, ni lipi specific ambapo unatakiwa ununue ambalo let's say lina offer vitu vizuri zaidi kwa Mtanzania?
Okay.
Kwa naomba tunapokuwa tunaenda kwenye video tukumbushane maswali manne, kwa sababu chances za mwenyewe kufika tena naweza nikawa nimeyasahau mengine.